Wenyewe na sera zao mmezisikiliza. Kwa mamlaka niliyopewa kama mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa chama cha mpira wa mkoa wa Singida, natangaza nafasi ya chini kwenda ya juu. Naanza na nafasi ya chini. Nafasi ya mjumbe wa kamati ya utendaji, mgombea alikuwa mmoja, ndugu Ibrahim Chatila. Kura zilizo wajumbe waliopiga kura walikuwa 17. Ibrahim Chatila kura za ndio kapata kura 17, kura za hapana 0, na kura hakuna kura iliyoharibika. Kwa mamlaka niliyopewa kama mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, na mtangaza rasmi ndugu Ibrahim Chatila kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji katika chama cha mpira wa mkoa wa Singida. Nafasi ya mjumbe wa vilabu SIREFA, mgombea alikuwa peke yake. Kura zilizopigwa ni kura 17. Hakuna kura iliyoharibika. Kura za hapana 4, kura za ndio 13. Kwa mamlaka niliyopewa kama mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa chama cha mpira wa mkoa wa Singida, namtangaza rasmi ndugu Sebastian Limu kuwa mjumbe wa vilabu SIREFA. Mgombea nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF, wagombea walikuwa watatu. Alikuwa ndugu Edwin Daudi Hagai, ndugu Gabriel Elias Gunda, ndugu Yagi Maulidi Kiaratu. Kura zilizopigwa ni kura 17, hakuna kura iliyoharibika. Ndugu Edwin Daudi Hagai amepata kura hakuna. Ndugu Gabriel Elias Gunda amepata kura 4. Ndugu Yagi Maulidi Kiaratu amepata kura 13. Kwa mamlaka niliyopewa kama mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya SIREFA, namtangaza rasmi ndugu Yagi Maulidi Kiaratu kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF. Mgombea nafasi ya katibu msaidizi SIREFA, mgombea alikuwa peke yake, ndugu Daudi Juma Selemani. Kura zilizopigwa ni kura 17, kura zilizoharibika ni hakuna, kura za hapana ni 4, kura za ndio 13. Kwa mamlaka niliyopewa kama mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa chama cha mpira wa miguu wa mkoa wa Singida, namtangaza rasmi ndugu Daudi Juma Selemani kuwa katibu msaidizi wa chama cha mpira wa mkoa wa Singida. Mgombea nafasi ya katibu mkuu SIREFA, ndugu Juma Nkankaa Mwendo. Mgombea alikuwa mmoja, kura za ndio au hapana. Kura zilizoharibika hakuna, kura za hapana hakuna, kura za ndio 17. Kwa mamlaka niliyopewa kama mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa mkoa wa Singida SIREFA, namtangaza rasmi ndugu Juma Nkankaa Mwendo kuwa katibu mkuu wa SIREFA. Mgombea nafasi ya uhasibu, muhasibu wa SIREFA, ndugu Eli Samuel Steven Kitoto. Mgombea alikuwa mmoja, kura alizokuwa anatakiwa kupigiwa ni ndio au hapana. Kura zilizoharibika 0, kura za ndio 5, kura za hapana 12. Kwa mamlaka niliyopewa kama mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi SIREFA, Na kama katiba inavyosema, nafasi hii itakuwa wazi. Mkutano mkuu utakapotokea, utakapopangwa na mwenyekiti mtarajiwa, kama naye atashinda au hatashinda, nafasi itatangazwa upya, watu watajaza fomu, wataomba upya, watapitishwa tena. Kwa hiyo hii nafasi itarudiwa. Kwa mamlaka niliyopewa kama mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi mkoa wa Singida SIREFA, natangaza kuwa nafasi ya mhasibu ipo wazi. Kwa hiyo mtajulishwa na uongozi mpya utakaokuja, watachagua siku maalum ya mkutano wenu mkuu mtakaokutana tena, watatangaza nafasi, mtapiga kura, mtachagua mhasibu. Tumeelewana? Kwa hiyo nafasi ya mhasibu ipo wazi, kura hazikutosha. Kura za ndio 5, kura zilizoharibika 12, kura za hapana 12 na kura zilizoharibika hakuna. Kwa hiyo hii nafasi ya mhasibu iko wazi. Mgombea nafasi ya mwenyekiti SIREFA ndugu Hamisi J Kitila, mgombea yupo mmoja, anapigiwa kura za ndio au hapana. Kura zilizoharibika hakuna, kura za hapana hakuna, kura za ndio ziko 17 kama idadi.
Bali inakupa ujasiri wa kwenda kutengeneza kile ulichokiomba. Mimi niwaahidi kuwa tutaenda kutengeneza uongozi ambaye lengo lake ni kumshirikisha kila mwanafamilia ya mpira kwa lengo la kuona tunaondoka hapa tulipo. Nilisema pale mwanzo kuwa development ya football, it is not about day and night. Tunawezekana tukawa na miaka 4 ya kutengeneza misingi na matokeo madogo mbele, lakini kama tutakuwa na msingi imara tutapata production nzuri huko mbele. Kuna viongozi walipita, nilikuwa sehemu yao, tulijaribu kadri inavyowezekana kutengeneza taasisi na wamefanya kazi kubwa sana viongozi waliopita. Mimi naanzia hapa leo, nampokea vijiti kuhakikisha kuwa SIREFA inakuwa moja kati ya vyama vya mikoa vya mpira wa miguu vilivyo bora nchini. Si kazi ndogo, si kazi ndogo, ni kazi ambayo inahitaji kila mtu apull socks kwa eneo lake. Kama kuna wilaya haitacheza ligi ya wilaya, tutarajie kuwa na matokeo makubwa. Kama kuna wilaya utawapelekea program za vijana wasitekeleze, hauwezi kuwa na maendeleo makubwa. Kama tutatangaza semina lakini watu wasipatikane, hatuwezi kuwa na maendeleo. Tunapata picha kwa lazima tushirikiane, lazima tushirikishane ili hii SIREFA yetu kwa umoja wetu iende mbele. Ni kazi ngumu, ni kazi ambayo inahitaji utayari wa kila mmoja wetu kwa nafasi yake. Kwa mimi niwaombe huko tunakotoka, vyama affiliated, TWFA mkifanya mipango yenu vizuri na sisi kama chama cha mpira tukasupport, mtakuwa mmetuondoa kwenye eneo la soka la wanawake. Tuna komiti ya football ya vijana, tutaitengeneza naye pia itawapa kazi kubwa ya kuandaa mashindano ya vijana na kuyasimamia. Tuna komiti ya referees, lazima tuwe tuna production mpya ya referees ambayo wanakuja ili kureplace nafasi ya hao ambaye wanaondoka, kwa sababu hauwezi kuwa una shine au tengenezi product nyingine ya kwenda kuchukua replace nafasi. Kwa hiyo komiti zote lazima tufanye kazi. Vyama affiliated kwa maana TAFCA tunaenda vizuri sasa. Juzi tumetoka kuzalisha walimu zaidi ya 35 kwenye ngazi ya pili. Tutoke pale sasa tukatengeneze leseni C, ili mwisho wa siku wakati tunatengeneza chain ya wataalamu usio kuna sehemu tena inakatika. Lakini niwaombe ndugu zangu wa vyama vya wilaya, twendeni tukatengeneze mashindano, twendeni tukashirikiane na wadau wetu kuhakikisha kuwa tunatengeneza mashindano. Kuna ratiba ya TFF huwa inatoka kila mwaka kwa ajili ya mashindano mbalimbali. Tutahakikisha kuwa ile ratiba inafika kwenye wilaya na wilaya Kwa tutatoa ya kwetu kutokana na ile, na nyie wilaya mtoe ratiba yenu kutokana na ile ratiba, ili zile activities za michezo ziwe zinaonekana kabisa kuwa nikianza mwezi wa tatu, nikienda Singida DC mwezi wa tatu tarehe 17 takuta mashindano fulani yanaendelea. Lakini mashindano, kama unacheza mashindano umejifungia ndani, si hatuwezi kujua. Tunahitaji ripoti. Tunahitaji ripoti ya kila shindano ambalo linachezwa. Na bahati nzuri rais wetu wa TFF kwenye mikutano iliyopita alituambia kuwa hata mashindano yakiwa yamedhaminiwa na nani lazima asimamiwe na chama cha mpira wa miguu kwa ngazi husika. Kwa hiyo hizi sijui Ndondo Cup, sijui nini nini, mashindano ya mbunge, sijui nini nini, yaje ofisini kwako katibu. Ita sekretari yako, kamati ya utendaji. Fanyeni utaratibu wa kuendesha yale mashindano. Kama mtu hataki, mwambie wa mashindano watu watambui, usiruhusu mwamuzi aende kule. Mwamuzi kaenda kuchezesha, mbane, tuletee sisi barua. Na sisi tutawapa TFF. TFF sasa hivi wanasikiliza wanachama wao. Hata kama mkubwa kama nani utaona hata pata mechi huko. Lazima tutengeneze utaratibu wa kuwajibika kwa umoja wetu. Bahati mbaya sana kamati yangu ya utendaji nilikuwa naiona iko ndogo sana. Ndogo sana. Hii kamati inahitaji watu 11 kama sikosei kwenye katiba, si ndio? 11 mpaka 9. Ni nafasi ya uteuzi za watu watatu. Nipeni muda. Tateua watu makini, tateua watu ambao ni wazoefu, ambao watakuja kutusaidia kwenye mpira. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuruni sana, ila tu msiniache peke yangu. Niwaombe sana. Mimi huwa nakimbia. Dada yangu yake ananifahamu. Nikitaka kukimbia sana ananishika, ananiambia twende taratibu, mzoefu kwenye masuala ya uongozi kuliko mimi, kwa sababu unajua huko kwenye siasa kuna mambo mengi. Kwa hiyo tukianza kukimbia tukimbie pamoja. Tukianza kukimbia tukimbie pamoja. Baada ya kusema haya, niwashukuruni sana, na patakapokuwa na mkutano mkuu mwingine naamini utakuwepo kutokea leo. Katibu chukua tarehe ya leo mpaka mwaka miezi 12, siku kama ya leo mwaka unaofuata tutakuwa na mkutano mkuu, sijui wapi na mahala gani, lakini utafanyika. Inawezekana tukauleta huko kwa Manyoni au tukaupeleka Singida DC au Iramba, kwa sababu mkutano mkuu haufanyiki sehemu moja. Mkutano mkuu unafanyika maeneo yote ya mkoa wa Singida. Kwa hiyo tutafanya hivyo, tutapeleka mikutano mikuu kwenye sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kustimulate football kwenye maeneo hayo. Asanteni sana.
Kama idadi.